Vijana mnaohitimu leo pamoja na hadhara hii, napenda kutumia fursa hii kuwaasa na kuwakumbusha juu ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii kutokana na ukuaji wa maendeleo ya teknolojia na utandawazi. Kila Mtanzania sasa anatamani kutumia simu janja, yani smartphone, ambazo zimekuwa na mambo mengi kiasi cha mtu kufahamu kinachofanyika duniani kupitia mtandao mbalimbali ya kijamii. Kwenye hili naomba niwasisitize, tumeshuhudia matatizo mengi ya kijamii yanayotokana na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ikitumika vizuri ni fursa ya kiuchumi. Mitandao ya jamii ikitumika vizuri ni fursa ya kupata maarifa. Mitandao ya kijamii ikitumika vizuri ni sehemu ya kujifunza. Lakini kwa sasa tumeshuhudia watu wanaathirika kisaikolojia kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Tumeshuhudia watu wakidhalilishwa kutokana na mitandao ya kijamii. Tumeshuhudia watu wakiparaganyika kwa sababu ya mitandao ya kijamii, na hii ni ishara kwamba chembe chembe za matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii zinaanza kuleta nyufa kwenye maadili yetu, mazingira yetu ya utendaji na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakumbusha na kuwasisitiza, simu janja na ufunguo tulioupata wa mitandao ya kijamii utumike kuimarisha umoja wetu, fursa zetu za kupata maarifa na kuchochea uzalishaji mali na shughuli ambazo zitatuingizia kipato badala ya kufanya vinginevyo na kuathiri misingi ya maadili yetu na jamii kwa ujumla, hasa vijana. Kisu kikitumika vizuri kitasaidia kuchuna ngozi, lakini kisu kikitumika vibaya kinaweza kumaliza mji. Kwa hiyo niwasihi sana mitandao ya kijamii itumike vizuri. Kwenu wakufunzi na viongozi kwa ujumla, ninawapongeza tena kwa mara nyingine kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuwafundisha na hatimaye kuwabadilisha vijana hawa kutoka kuwa raia wa kawaida hadi kufikia hatua ya kujivunia kuwa jeshi la akiba imara na hodari kwa ajili ya taifa letu. Matunda ya kazi hii kubwa ni kuona taifa letu linaendelea kuwa na amani, utulivu, lakini pia kuwa na viongozi wazalendo wenye kulipenda taifa letu, na huo ndio msingi wa kiapo chetu. Hongereni sana sana sana. Ndugu zangu, jamii yoyote makini, sisi tunatoka kwenye jamii ya ufugaji, tunatambua kwamba mtaji wa mfugaji yoyote ule akitizama katika zizi akawaona ndama, anaona safari ya ufugaji inaendelea. Lakini akitizama zizini akakuta hakuna ndama, anajua safari ya ufugaji inafika mwisho. Na sisi kama taifa tukitizama tukaona vijana wanaandaliwa, vijana wanalelewa, vijana wanajengewa misingi, tuna uhakika kwamba taifa letu lina kesho ndefu sana. Jipigieni makofi vijana mlioandaliwa kwa kazi hii.
Mafunzo haya yanamjenga kijana kuwa tayari kujifunza mafunzo mengine ya stadi za maisha na stadi za kazi, ambapo kijana atakuwa na nidhamu, ukakamavu, uzalendo, uhodari, uvumilivu, kujiamini na moyo wa kupenda kufanya kazi, hivyo kuwa tayari kwenda kulitumikia taifa letu. Nichukue nafasi hii tena kumshukuru na kumpongeza kamanda kikosi na wanakikosi wote kwa ujumla kwa kazi nzuri ya kutoa mafunzo kwa vijana wetu. Naelewa kuwa vijana hao wametoka maeneo mbalimbali wakiwa na tabia, mienendo, elimu, dini na makabila tofauti, lakini weledi wa wakufunzi katika kufundisha umewafanya vijana kuwa wamoja, jambo ambalo ndio lengo mojawapo la kuanzishwa kwa mafunzo ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa.
Ninawataka vijana mkawaelimishe wadogo zenu ambao mmeacha nyumbani na ndugu zenu umuhimu wa mafunzo mliyopata, ili pindi wapatapo nafasi na waweze kujiunga na mafunzo haya kwa faida ya taifa letu. Vijana mnaohitimu, najua ilikuwa kazi rahisi kufikia mwisho wa mafunzo haya na katika hatua hii, ila kutokana na juhudi na ushirikiano na uvumilivu wenu ndio maana leo hii mnamaliza mafunzo mkiwa na afya njema. Hongereni sana vijana. Shukrani nyingi ziwaendee wazazi na walezi wa vijana wanaohitimu mafunzo yao leo ya awali ya kijeshi kwa utayari wao wa kuwaruhusu vijana wao kuja kuhudhuria mafunzo haya. Na niwaombe waelimishe umuhimu wa mafunzo ya JKT wazazi na walezi ambao bado mtazamo wao bado unaonekana kutowaruhusu vijana wao kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Kuyatumia vizuri mafunzo kwa kujituma kufanya kazi. Kama ambavyo inafahamika kuwa vijana wengi wa kizazi cha sasa hawapendi kufanya kazi. Kupitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa mliopewa, mmefundishwa umuhimu wa kufanya kazi Kwa ari na kuipenda. Aidha, kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kazi iendelee, inawahitaji vijana kujituma, kufanya kazi kwa bidii muda wote, kuwa wabunifu na kutafuta fursa zitakazowapatia ajira binafsi ili muweze kujiongezea kipato kwa maendeleo binafsi na maendeleo ya taifa kwa ujumla, badala ya kutegemea kazi za kuajiriwa.
Mafunzo haya ya kijeshi kwangu binafsi yamenifundisha kuwa mzalendo, kuwa mkakamavu, mvumilivu, na mafunzo haya yamenifundisha hata kama nikiwa uraiani niweze kuilinda amani ya nchi hii, kwa sababu tumefundishwa kuwa kijana jasiri na kuwa mkakamavu.
Mafunzo haya yamenifundisha mosi, kuweka shabaha kwa maana ya malengo kama vijana, kwa maana tuweke malengo hasa ya kiuchumi. Na mimi upande wangu nimejifunza vitu vingi sana ikiwemo uzalishaji mali kwa maana ya kutengeneza miradi mbalimbali, lakini pia na kuweka muda wa kutekeleza na kuyatekeleza. Hivyo nikitoka hapa ninaamini kwamba nina uwezo wa kukwamua kiuchumi na kujiajiri. Asante.